Mtazamaji wa Busokelo TV, tupo kwenye viwanja vya Nane Nane kama tulivyokuambia, wiki hii nzima tutakuwa kwenye maonyesho ya Nane Nane, na hapa nipo kwenye banda bora la sungura kama ambavyo linasomeka, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana kwenye uwanja huu wa Nane Nane mwaka 2020. Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa.
Labda tukufahamu kwa majina, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Angelo, ni mfugaji wa sungura katika kikundi cha Ukiu ambacho kinajishughulisha na kilimo na ufugaji, lakini sana ni ufugaji wa sungura wa kisasa.
Sawa. Ninyi mnafanya shughuli zenu hizi mkiwa wapi, kwenye halmashauri gani?
Sisi tunafanya shughuli za ufugaji wa sungura wa kisasa tukiwa katika halmashauri ya Mbeya Jiji.
Naam, na labda ufugaji huu wa sungura umetuambia hili ni banda bora la sungura. Ni kwa namna gani mnajishughulisha na sungura hawa? Kwenu wana faida gani mbali na nyama, mbali na manyoya yake, faida kubwa ni ipi kwenu kwenye ufugaji wa sungura?
Sisi ukiachana na kufuga kwa ajili ya nyama na mengine yote ya sungura, sisi tunafuga kwa ajili ya biashara sungura kama sungura, nyama, na bado tunafuga, tunavuna kinyesi, tunavuna mkojo wa sungura. Na mkojo wa sungura ndio soko kuu ambalo tunalitumia sisi kama sisi kwenye ufugaji wetu wa sungura.
Ni kitu cha tofauti sana. Ukiangalia wanasema wao mkojo wa sungura una soko kubwa sana. Ni kwa namna gani mkojo wa sungura una soko?
Sisi tunasema kwetu sisi mkojo wa sungura una soko kwa sababu tunavyoelewa Tanzania asilimia zaidi ya 80 ni wakulima. Mkojo wa sungura sisi tunatumia katika kilimo. Mkojo wa sungura kwa sababu kinyesi ni mbolea, bado mkojo wa sungura ni mbolea, tunatumia katika mbolea kama kiuatilifu, kwa sababu tukipiga kwenye mboga mboga inaharibu wadudu. Bado tunatumia kama booster. Kwa hiyo ukipiga kwenye mboga, mboga itachipua vizuri, utakuta na ukijani vizuri na bado hautakuwepo na wadudu. Bado sio kemikali kwamba upige mboga usubiri sijui baada ya wiki moja uende kula, hapana. Unapiga asubuhi, jioni unavuna, unachuma mboga unakula nyumbani kwako.
Matumizi yake yakoje ya mkojo wa sungura kama mbolea? Tunatumia kama tunavyopiga booster kwenye nani au inafanyaje?
Ukitaka kutumia mkojo wa sungura wenyewe kama wenyewe, ukiutumia ukimwaga kwenye mazao yataoza. Chukua lita 1 ya mkojo wa sungura, changanya na lita 5 za maji, weka kwenye pampu, piga kwenye mboga zako. Ile unavyopiga kwamba itakuwa boost, itaboost ile mboga itakuwa haraka, bado yale inayoshuka chini itakuwa ni mbolea. Mbolea itakuwa inasababisha mboga ikue vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyoitumia, bado mboga inakuwa ni organic, ambayo tunasema ni organic vegetable, ambayo haina madhara kwa mwili wa binadamu.
Hizi ni faida za mkojo wa sungura. Tunafuga sungura, kinyesi kinatumika kama mbolea, tunatumia sungura wenyewe kama nyama, manyoya yake pia wengine wanatumia kama dawa. Lakini leo tunashuhudia kwamba mkojo wa sungura pia ni mbolea na ni dawa nzuri kabisa kwa mimea aina ya mboga mboga. Sungura hawa ni wa aina gani? Wa kisasa ama ni sungura wa kienyeji?
Hawa sungura ni wa kisasa na ni mbegu tofauti tofauti, kwa sababu tuna New Zealand, tuna California, tuna Dutch na wengine ni cross. Kutokana na mbegu tunazokuwa nazo tunazi cross, tunakuwa na chotara ya mbegu.
Wanaishi kwenye mazingira ya aina gani? Ni baridi tu, tumeona jiji la Mbeya limetawaliwa na baridi hususan katika halmashauri hii ya jiji. Na je, kwenye mazingira ya joto mtu anaweza akafuga wa sungura?
Hawa sungura wanastahimili mazingira yote, yao ya baridi yao ya joto, wanastahimili. Na ni ufugaji ambao hauhitaji gharama sana. Mazingira yote wanastahimili na bado hawahitaji gharama sana. Ukishakuwa na banda bora tu, wewe gharama za kuwafuga sio sana. Na bado hawahitaji muda kwamba uangalie asubuhi mpaka jioni. Ukishawapatia chakula unaweza kwenda kwenye shughuli zako, ukarudi jioni ukawapatia chakula na maisha yakaendelea.
Chakula kikuu cha sungura ni nini?
Chakula kikuu cha sungura ni majani ambayo yanatumiwa na wanyama wote kama ng'ombe, mbuzi wanatumia. Bado wanatumia mboga mboga ambazo zinapatikana kwenye mazingira ambayo tunayotumia. Bado wanatumia matunda. Wanakula matango, wanakula matikiti maji, maembe wanaweza kula pia. Lakini bado tunawapa chakula ambacho ni special kwa ajili ya kuwajengea nyama nyingi na kuwa wazito.
Vipi changamoto ya magonjwa kwenye wanyama hawa?
Hawa wanyama wasumbuli magonjwa kama wanyama wengine, lakini siwezi kusema kwamba hawana magonjwa kabisa. Magonjwa yao sana sana ni mafua, kuharisha na minyoo. Minyoo tunaepuka vipi minyoo? Tunawapa dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3. Mafua pale ambapo ni pale chakula cha warisha. Ukiwarisha chakula ambacho ni cha vumbi watapata mafua. Lakini bado kuna dawa zake, kama ikitokea kupata mafua tunawapa dawa za mafua.
Mfumo wao wa kuzaliana ukoje?
Mfumo wa kuzaliana ni kwamba sungura anapata mimba kwa mwezi mmoja, siku 28 mpaka 32. Na bado kuzaa anazaa watoto 6 mpaka 12 kulingana na mbegu ulionayo. Lakini mbegu zetu tulizonazo tuna uhakika wa kuzalisha watoto 6 mpaka 12.
Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, na hapa mimi namaliza kutoka kwenye banda hili la banda bora la sungura kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya, mahali ambako sungura hawa wanapatikana. Kikundi hichi kinajihusisha na ufugaji wa sungura wa kisasa. Unamwambia nini mtu ambaye anafuga sungura wa kisasa ili aweze na yeye kupata faida ya uvunaji wa mkojo? Anatakiwa awafuge kwa mfumo upi?
Kwa mfugaji yeyote wa sungura, mimi namshauri kwanza, kitu cha kwanza azingatie mazingira. Akishakuwa na banda bora, awape usafi. Unajua kile chochote unachotaka kufanya kipende kwanza. Ukishapenda kitu unachokifanya kitafanikiwa. Ukishakuwa na banda bora, chochote kinawezekana. Cha msingi awafanyie usafi. Kama ataweka majani, kila asubuhi atoe majani. Wafanyie usafi kwenye vyombo vyao wanavyolia, kwa sababu wakiwa uchafu ndio maana utawasababisha magonjwa. Wafanyie usafi. Kwa hiyo hicho ndio naweza kumshauri ambaye anahitaji kufuga kwa ubora zaidi.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mimi ni kuage na niseme endelea kutazama Busokelo TV kwa matukio mengi kutoka hapa viwanja hivi vya John Mwakangale 88 kwa mwaka huu 2020. Mimi naitwa Ramadhani Kasim.